Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara. Hakuiumba ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza. Sikuwaambia wazao wa Yakobo, nitafuteni bure. Mimi ni Bwana, nasema haki, nasema mambo ya adili. Jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka. Kama ambavyo tumekusanyika mahali hapa, kanisa la Kristo liko limeenea duniani. Kanisa la Kristo limeenea wapi? Duniani pote. Na matamko haya ambayo leo Mungu amenipa ni kwa ajili ya kanisa duniani. Si tu hapa Vuka Yordan, lakini Mungu amenipa matamko haya kwa ajili ya kanisa mahali lilipo duniani. Limefanikiwa wapi? Linakwama wapi? Na kwa nini wanakwama mahali fulani? Na tunaye Mungu mkuu sana, muumba wa mbingu na nchi, kama ambavyo amejitambulisha hapa. Amina. Maana amejitambulisha tangu nyakati za Agano la Kale kwa Waisraeli akimtumia nabii Isaya akisema, maana Bwana aliyeziumba mbingu na nchi asema hivi, mimi ni Mungu ndiye niliyeumba dunia na kuifanya. Anajitambulisha, mimi ni Mungu niliyeumba dunia na kufanyaje? Na kuifanya, ama na kuitengenezea mazingira yake. Alafu anaendelea kusema, ndiye niliyeifanya imara hiyo dunia. Anasema hakuiumba ukiwa, maana yake hakuiacha tupu. Aliumba ili ikaliwe na watu. Mimi na wewe si ni mtu. Mimi na wewe si ni mtu. Popote unapoenda duniani unakutana na watu au wakuti. Ni mapenzi ya Mungu dunia ikaliwa na nini? Na watu. Alafu anaendelea kusema, mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza. Katika mahali pa nchi ya nini? Ya giza. Sikuwaambia wazao wa Yakobo wanitafute bure. Anaposema wanitafute bure, anamaanisha Mungu hatumikishagi watu kisukule. Mungu hatumikishi watu kisukule ama bila faida. Amina. Sikusema na Yakobo nitafuteni bure. Mimi Bwana nasema haki. Anasema nini? Haki. Nasema maneno ya adili. Alafu la mwisho anaueleza ule ulimwengu ambao umemwelekea yeye. Mstari wa 20a. Ndio maana anaeleza, anasema, jikusanyeni mje, karibieni kwa pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka. Wangapi wameokoka? Kama wameokoka leo una ujumbe wako maalum. Haleluya. Haleluya. Hebu sema amina kama tuko pamoja. Mungu unajua anatupenda. Mungu anafanya jamani? Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Hebu imba tena. Mungu ni pendo, apenda wa. Mungu ni pendo, anipe. Kumbe Mungu ni pendo. Mungu anatupenda. Mungu hatukuleta ili tuje kuteseka duniani. Mungu ni nini jamani? Ni upendo. Na ndio maana anasema hata katika kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 asema Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asifanyeje? Asipotee. Haleluya. Kwa hiyo yote mazingira hayo Mungu anaonyesha pendo lake. Hakumleta mtu aje amtumikishe kisukule. Hakumleta mtu aje ateseke. Amina. Na kwa sababu hiyo Kuna mambo ambayo Mungu anataka kusema na ulimwengu, si hapa tu. Ndio maana tuko live kila mahali ambapo wanafuatilia juu ya Vuka Yordan, wanaweza kutuona mahali popote duniani. Amina. Mungu akanifundisha mambo ambayo niliambia kanisa duniani. Mimi na wewe tuko duniani. Tuko tayari? Tuko tayari. Utanisikiliza kwa makini, nitanukuu hayo ambayo ameniambia. Maana leo ni siku ya matamko. Haleluya. Ndio. Bwana akaanza kuniambia juu ya matamko juu ya kanisa lililoko duniani. Kaniambia watu wengi wamekuwa wakinipenda sana Mungu. Watu wengi duniani wamekuwa wakinipenda sana mimi Mungu, lakini hawanijui kuniinua mimi Mungu. Watu wengi wananipenda sana duniani sana, lakini hawajajua taratibu za Mungu ili Mungu aweze kutembea pamoja na wewe. Mungu hajakuleta duniani aje akufanya msukule wake uje uteseke. Ndio maana nasema sikumuita Yakobo bure, manake sikumuita nije kumtumikisha bure. Mungu akaniambia watu wengi hawajui kuniinua mimi Mungu. Mungu ni Mungu mwenye wivu na viumbe vyake. Mimi na wewe ni viumbe vya nani? Vya Mungu. Anapotugawia sehemu ya utumishi, lengo lake tumfurahishe, tufanye vitu ambavyo vitampendeza yeye, ajulikane duniani kwamba yeye ndiye Mungu anayetawala. Tunaposhindwa kufikia katika vile viwango Mungu anayetaka, ndipo matokeo yanakuwa kama kanisa lililoko duniani sasa, ambayo halijafikia kwenye utajiri wa Mungu, hajafikia katika viwango vya upendo wa Mungu. Hatujamuona Mungu katika upana wake kama ambavyo anataka tumuone. Mungu ana shauku, na haya nitakayoyasema ukiyashika yatakuwa mwanzo wa ufahamu wako kufunguka na kutembea na Mungu. Utakapoyafanya, hakika maisha yako yatabadilika, njia zako zitabadilika, maisha yako duniani utaishi miaka mingi. Haleluya, Bwana asifiwe. Watu wengi wamekuwa wakinipenda sana mimi Mungu, lakini hawanijui kuniinua mimi Mungu. Hawajui kuniinua mimi Mungu. Hawajui kunisifu mimi Mungu. Watu wengi hawajui kuniheshimu mimi Mungu. Hawajui kuniabudu mimi Mungu. Si unajua yeye ni wa kuabudiwa. Si unajua yeye ni wa kusifiwa. Si unajua yeye anataka kuinuliwa. Haleluya. Tunaenda sawa? Maana anatokeaga kwenye sifa. Akaniambia mimi natokeaga kwenye nini? Sifa. Ndio maana Biblia inasema Mungu ameketi juu ya sifa za nani? Za Israeli. Sasa sio Israeli ya kimwili unayoiangalia. Anaelezea Israeli, kanisa ni Israeli ya kiroho. Sisi ni watoto wa Ibrahim kwa imani. Tunaenda sawa? Sisi ni watoto wa Ibrahim kwa nini? Kwa imani. Lakini tukirudi katika miili ya damu na nyama, sisi ni watu ambao kila mtu anatoka taifa lake. Lakini kiroho, kwa wale waliookoka, kanisa lililoko duniani, kanisa lake ni Israeli. Anapoliangalia anaona ni watoto wa Ibrahim kwa imani. Tunazirisi zile baraka za Ibrahim kwa imani, kwa sababu alifanya agano na Mungu. Ndio maana Ibrahim anaitwa baba wa imani. Maanake kielelezo kwa kanisa jinsi Mungu alivyotembea na Abraham. Kwa hiyo Mungu akaniambia natokeaga kwenye sifa, natokeaga kwenye kuheshimiwa. Ikiwa wanadamu tu wa damu na nyama, unaona wakishapata nafasi fulani, unaona na jamii inaelewa. Hata ukipita mtaani, ukipita mjini, mahali popote utasikia kiongozi yule, unasikia mheshimiwa. Hata kama watamtaja jina, watamtaja mwishoni, lakini wanaona dhamana aliyepewa inastahili heshima, anaitwa mheshimiwa, kiongozi wetu. Na yeye anakubali kwa sababu amewekwa kwenye hiyo position kwa kibali ambacho amepewa.
Mungu ni zaidi ya kuheshimika. Mungu ni zaidi ya heshima yote duniani. Tunaenda sawa? Mungu akaniambia wangekuwa wanajua kunisifu kama mimi ninavyotaka kutoka kwenye mioyo yao na kuniheshimu kutoka kwenye mioyo yao, ningekuwa pamoja na wao na hakuna mateso yote yangetokea katika maisha yao, maana mimi ningekuwa kinga yao. Kwa hiyo akaniambia watu wengi wananipenda duniani, lakini hawajui kuniinua, hawajui kunisifu, hawajui kuniabudu. Tunaenda sawa? Watu wanaponisifu kutoka mioyoni mwao, wanapotambua uthamani wa kila kitu nilichowatendea, kila kitu nilichofanyaje, nilichowatendea, wangetambua na kunisifu kwa hicho nilichokutendea. Namba moja, umetendewa nini? Kupewa wokovu ni heshima kubwa kuliko heshima zote duniani. Hebu sema amina kama unanielewa. Kupewa wokovu, uthamani wa wewe kuunganishwa na Mungu ni heshima kubwa kuliko kitu chochote. Ungemuinua Mungu kila wakati kwa sababu amekupa wokovu, kusamehewa dhambi, kuwa na hakika kwamba Mungu amenisamehe dhambi na jina langu limeandikwa mbinguni. Kutambua hiyo tu na kumuinua na kumsifu Mungu, angetembea na watu sana duniani. Na wewe unajua imani isipokuwa matendo imefanyaje? Narudia tena, imani isipokuwa na matendo imefanyaje nafsini mwake? Imekufa kwenye nafsi ya mtu. Ndio maana unaweza kumpenda Mungu, lakini kama hujatimiza vigezo fulani haimaanishi ndio unatembea na Mungu. Kwa mfano, angalia mtu yote ambaye kila wakati anamwambia mimi nakupenda sana Sumbe, nakupenda sana. Tukikutana dakika 5 naambia nakupenda sana. Nikamwambia asante. Ndani ya dakika 2 naambia nakupenda sana. Nikamwambia asante. Dakika nyingine 4 ya 5 nakupenda sana. Sitasema asante, utakuta na kuangalia. Ni sawa si sawa? Tayari naanza kusema ni kipi unachonionyesha unanipenda. Kama unanipenda ungedhihirisha matendo. Ni sawa si sawa? Kama unanipenda ungedhihirisha nini? Matendo. Matendo ni tabia ya kuonyesha mtu huyu hata kama hajatamka nampenda, tabia hiyo itaonyesha kwamba unanipenda. Na Mungu wetu anaposema watu wengi wananipenda duniani, lakini hawajui kuniinua mimi, hawajui kunisifu mimi, hawajui kuniheshimu mimi, hawajui kuniabudu mimi. Maanake hayo ni madhihirisho ya matendo, namna gani unampenda Mungu ndani yako. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Kama unampenda Mungu, ikifika saa ya kumwabudu, Biblia inaniambia katika kitabu cha Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 23, asema wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Roho na kweli. Kwa hiyo inamaanisha wakati wa kuabudu Mungu haangalii kusanyiko, anamwangalia mtu na roho yake. Tunaenda sawa? Kwa hiyo saa ya kuabudu, kwa kuwa unampenda Mungu, kitakachotokea nini? Kiongozi anayetuongoza kuabudu, sikiliza, yeye ni kama tu alama. Anapoanza kuabudu, simwangalii tena yule kiongozi, namwangalia Mungu aliye kiongozi wa roho yangu. Naunganisha roho yangu nikijua sasa nimepewa nafasi kuonyesha upendo wangu navyompenda Mungu. Kwa hiyo nitaabudu kwa kumaanisha rohoni, kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, kwa roho yangu yote, na hata kwenye maisha yangu yote. Maana ni muda ambao nimepewa kwa ajili ya kuonyesha upendo. Imani isipokuwa na matendo imekufa. Ni saa ya kudhihirisha upendo wangu ninayempenda Mungu, badala kusema nakupenda, nakupenda, nakupenda. Sasa naingia kwenye kitendo na muabudu Mungu, na roho wake anashuka, maana anaketi juu ya sifa za Israeli. Anaposhuka unakuta Mungu anatembea pamoja na watu wake. Mungu alipotaka kumwonyesha Musa anampenda, alimwambia panda juu mlimani.
Kupanda mlimani maanake njoo kaa mbele zangu katika uwepo wa Mungu. Daudi anasema nitakaa nyumbani mwa Mungu ni utazame uzuri wa Bwana. Kwa hiyo Musa kuonyesha kwamba anampenda Mungu, alichofanya alikaa mlimani siku 40. Na Mungu kuonyesha kwamba yuko pamoja na Musa, aliposhuka utaji wa uso wake ulikuwa unang'aa. Huko ndiko Mungu anaonyesha umenipenda, nitatembea pamoja na wewe. Umenipenda, nitaondoa mateso yako. Nitakupenda, nitaudhihirisha kwenye maadui zako. Unanielewa? Sema amina kama unanielewa. Lakini Mungu akaniambia hapana, kanisa nalofanya duniani, anaambia litangazie kanisa langu duniani, lirudi kuonyesha kuwa wananipenda, sio tu kwa maneno na kupenda na kupenda. Wanapoabudu katika roho na kweli, utaona kila mtu ulimwengu wake wa roho na taharuki. Kwa nini? Ni kama mtu amepewa nafasi. Ni kama mwambie nilikuwa nangojea hii nafasi. Wewe unaonaga wachezaji wa mpira, unaonaga wakimbiaji, watu wa marathon wamejiandaa huko, lakini wanaenda kwa utaratibu kwenye viwanja vilivyoandaliwa. Kila mtu ametoka taifa lake, kila mtu ametoka alikotoka, wanakuja kwa utaratibu. Hawawi tu wamefika kiwanja kukimbia, kuna utaratibu. Sema kuna utaratibu. Hata Mungu, hata kama tunampenda, tukija kanisani anaweka utaratibu. Si ni sawa? Wakifika kwenye vile viwanja, kama ni relay wanaanza, wanaandaliwa mpaka usikie na ile kipenga. Anasema kwa kweli mimi napenda kukimbia. Baba, hapa haijalishi wako wangapi, haijalishi wako 50. Mimi ninaonyesha kwamba nina kipawa cha kukimbia. Alafu wanaandaliwa, wanaambiwa kaa mkao wa kuondoka. Wanaondoka. Wanapoondoka haangalii mwenzake atampita au hampiti, yeye anajua yeye ndio atapita. Sema amina. Unapotoka mahali umetoka, my friend, tunapokuja kama kanisa duniani lililookolewa kwa damu ya Yesu Kristo, tunapokuja Mungu anasema najua mnanipenda. Kama hamnipendi msingekuja kanisani. Kama hamnipendi msingeokoa kwa damu yangu. Nimewaokoa kwa sababu mmenipenda, mmenichagua. Sasa unapokuja kanisani, Mungu anataka uonyeshe kumuinua. Umuinue. Saa hiyo inakuja sifa. Inapokuja sifa, unaona, naonaga vijana wengine hapa na watu wengine, uzalendo unawaishia. Sema uzalendo unawaishia. Maanake anasema sasa hapa namuinua Mungu aliye hai. Hajalishi maungo yake yamekaaje, unaona anapiga magoti, unaona anapiga vikofi, unaona anainua mikono. Unajua wengine anapiga vigelegele, wengine yeye hajali. Hajali ana mtoto wake kanisani, shangazi yake kanisani, mheshimiwa kanisani, hajali cheo chake kule nje. Yeye anajua ni nafasi, anaonyesha matendo. Anaonyesha matendo ya kumpenda Mungu. Kwa nini? Ibada imeandaliwa. Na Mungu anajua sasa hapa nataka kuangalia mioyo ya watoto wangu. Ni sawa si sawa? Ndio maana tunaacha miji yetu. Ndio maana tunatoka tunakuja. Ndio maana tunakuja watu mchanganyiko, lakini wote tunampenda Yesu. Wote tumeokolewa kwa damu ya Yesu. Wote sasa tunakuja nyumbani. Tukija nyumbani Mungu anasema, hebu angalie nani anayenipenda. Sio yule yuko pale nakupenda baba, anambia ninajua. Onyesha basi matendo. Wangapi wananielewa kitu nasema? Wakati unapocheza, wakati unachezesha viungo vyako, unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni baba, ana wake wengi. Agano la Kale waliruhusiwa kuoa wapenzi wao wengi. Si ni sawa? Alafu wale wapenzi wake, wake za mfalme, walikuwa wana watoto pia wengi. Sio vitoto vidogo, kuna watu wazima naye wameshaoa. Kwa hiyo Daudi kwa watoto wake alikuwa anaitwa babu, maana ana wajukuu pia. Si ni sawa? Lakini anaelewa nafasi yake.
Saa sanduku la agano limetolewa mahali ambapo walipigana vita wakashindwa. Sasa sanduku Mungu amepigana vita mwenyewe na akina nani? Na akina Dagon. Sanduku Mungu analirudisha. Alipoliona sanduku la Bwana limekuja, sikiliza Bwana, ni mfalme, ni mtu mheshimiwa, ni mkuu wa nchi, yuko mbele ya watoto wake na wajukuu wake na marafiki zake na mawaziri wake, lakini ameliona sanduku, anataka kumwonyesha Mungu anavyompenda. Unajua alichofanya? Akafurahi, ile furaha akajishindwa, akakuta anacheza, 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 akajisahau, maana amepanda roho yake kwa Mungu. Kumbe mavazi yanadondoka, maskini. Mke wake mmoja akamwangalia dirishani, sema, mtu mzima anajimwaga mwaga hapo nini? Lakini kumbuka Daudi alichofanya. Daudi akampendeza nani? Daudi akampendeza nani? Mungu. Hayo ni matendo. Hayo ni nini? Amepata fursa. Ndio maana siku zote huoni Daudi akifanya vituko vya kucheza ambao kibinadamu inaonekana vituko. Siku zote alikuwa na heshima yake. Kama ni Mungu anamtaja, kama ni kuomba anaomba. Lakini sanduku la Bwana likatokezea. Kwa mengine Mungu akatokezea. Huo unafanya nini? Maana we ni kiumbe chake. Usije kaniambia mimi nimekuwa mtu mzima na kaa kistaarabu. Wewe ni mtu mzima kuliko Mungu. Hata kama ni mtu mzima, hakuna mtu wa miaka 100 hapa. Mungu ni wa milele. Hata kaa achuje, hata kaa abadilike, ni wa milele. Wewe umebadilika. Juzi ulikuwa mtoto, sasa umekuwa kijana. Ulikuwa mtoto, sasa una watoto. Sasa umekuwa mzee, sasa umekuwa mtu mzima. Mungu ni yeye yule jana, leo, hata milele. Kama yeye ndio anaamua hatima ya maisha yako, anataka rafiki. Ikifika saa ya kusifu, onyesha matendo. Ikifika saa ya kumwabudu, onyesha matendo kwamba unampenda. Ikifika saa unaposikia hata ushuhuda, hata unaposikia neno lake, onyesha kumheshimu. Mungu akaniambia wengine nimewapa wokovu. Sema wokovu. Mwambie mwenzako hiyo ni neema kubwa. Wengine Mungu amewaangalia, wanaangalia kwa macho ya damu na nyama ili wapate vitu vikubwa, ndio wamsifu Mungu, ndio wamuinue Mungu. Mungu anaambia pana, waambie kiwango changu cha kunipata mimi. Watu wengi wanamnyenyekea Mungu kwa sababu wanataka mahitaji yao yajibiwe. Huo ni upeo mdogo sana wa kumtaka Mungu aje kwako. Wengine wanangoja wakibarikiwa ndio wanamuinua Mungu, ndio wanamsifu Mungu. Huo ni upeo mdogo sana. Wokovu peke yake, kupata wokovu ni kumpata Mungu. Unapaswa kumuinua, unapaswa kumwambia Baba asante kwa kunipa wokovu mkuu ambao siku moja nitakaa na wewe milele. Wangapi huwa wanamuinua Mungu leo kwa ajili ya wokovu waliopewa? Wako wachache sana. Wengi wao hawafanyi hivyo. Mungu anataka tuwe tunafanya hivyo. Haleluya. Mungu anataka asifiwe kwa kutupatia wokovu. Haleluya. Chochote Mungu alichompa mwanadamu, Mungu anataka mwanadamu huyo amuinue Mungu, atambue yeye ni Mungu. Sema amina. Ndio. Bwana akaniambia wako wengi wanaolia hawana uzao, lakini wengine nimewapa uzao. Ni kweli si kweli? Wako wengi ambao wanalia mbele za Mungu hawana uzao, lakini Mungu ananiambia wengine wengi nimewapa uzao.
Akaniambia wako wengi wanaishi maisha magumu sana, lakini wengine wana uwezo wa kuishi na kula na kunywa. Si ni kweli? Hata kwa hilo Mungu ananiambia wanatakiwa waniinue na kunisifu na kunishangilia. Kipi unakula na kushiba wakati wengine hata hiyo posho ya siku hawapati? Alafu unaona ni kawaida, unaona kama unastahili. Ukitaka kujua umepewa upendeleo, nenda kwenye familia ambazo ni maskini, hawaoni hata mlo wa kesho, hawaoni mlo wa jioni. Ndipo utatambua Mungu amekufikisha wewe wapi. Naongea na kanisa la duniani. Amina. Bwana akaniambia hata kwa hilo wanatakiwa waniinue na kunisifu na kunishangilia. Wako watu wenye vita kwenye mataifa yao, mapigano usiku na mchana kwenye mataifa yao. Si ni kweli? Na wako watu ambao wamepata amani, hawana vita kwenye nchi zao au mataifa yao. Mungu anaambia hata hilo ninatakiwa kuniinua sana, kwamba kuna watu kule ni wakimbizi. Jaribu kufanya vice versa. Wewe ndio ungekuwa mkimbizi, wale ambao wamekimbia ndio wangekaa kama wewe. Ungejisikiaje? Unahisi hayo mateso eh? Na wao walikuwa na nyumba zao, wana mipango yao, wana mashamba yao, wana kazi zao. Wanatoka wanaenda ofisini, wanatoka wanaenda kwenye kazi zao, wana taaluma zao, wana vyeo vyao, lakini nchi imevurugika kwa vita. Lakini wewe uko kwenye taifa ambalo halina vita kabisa. Unaweza ukapanga safari zako kwenda unakokwenda na ukarudi salama, ukaacha watoto wako na mnawasiliana mpaka na majirani, uko salama. Lakini wanzako hawajui hata familia zimeuawa, wengine wamefaramika, taifa limeharibika na wamekuwa wakimbizi. Watu waliokuwa na heshima sasa ni wakimbizi. Hata kula wanakaa kama vile watoto wale wa zamani wa shule ya msingi, unakaa na kikombe cha kugawiwa uji shuleni saa 7. Huna uhuru, uko nchi ya watu, wewe ni mkimbizi. Alafu wewe ambao taifa lako liko huru, unaweza kaingia kanisani kuabudu na ukatoka na ukaweka mipango, na kesho ukafua nguo zako, ukapasi, ukapangilia vitu vyako, ukanunua na umeme, ukapangilia unajenga, ukapangilia unaenda kusalimia, alafu bado huna shukurani kusema Mungu kwa amani hii pokea sifa na utukufu. Mungu anaambia jambo kama hilo kwa waliokoka duniani ambao wengine wanateseka, wewe ungepaswa kumshukuru Mungu, ungepaswa kumuinua Mungu. Na unapomuinua Mungu, nimekupa mfano wa Musa, ndipo Mungu anashukaga mahali penye sifa, mahali pa kuheshimiwa, mahali pa kuabudiwa, mahali pa kuinuliwa. Mungu anaposhuka katika ulimwengu wa roho, utaona na roho yako. Ukitembea, utukufu wake umekufunika. Utukufu ukikufunika, sikiliza Bwana. Musa aliposhuka, hata wale maadui zake hawakuweza kustahimili kumwangalia, kwa sababu taji la uso wake lilikuwa inafanyaje? Unavyong'aa sana, mpaka akawa anafunika. Mungu akishuka, Mungu akishuka kwa kila mtu, haijalishi kuna corona, haijalishi kuna ukimwi, haijalishi kuna asthma, haijalishi kuna malaria, haijalishi kuna kifo, haijalishi kuna mauti na kufuata. Utukufu wa Mungu ukifunika mwanadamu, unapita katikati ya hayo mateso ukiwa salama. Na watu wengi hawajajua duniani. Ndio maana kanisa la Kristo limeingia kwenye hofu. Ukisikia corona na wanasema utakufa, na utakufa kweli ukifanya mchezo. Watu na kifo kwa sababu unasema mimi nampenda Mungu sana, nampenda, nampenda, namtolea na sadaka. Hayo ni mengineyo. Mungu anaangalia kwanza kama kiumbe ushirika wako na yeye. Sema amina kama unanielewa. Mungu anaangalia nini? Sema ushirika. Hebu tusome neno la Mungu, wana wa Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30.
Biblia inaandika inasema hivi, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na ule mstari wa 10 mpaka wa 14, alafu taruka nitasoma ule mstari wa 20. Biblia inaandika hivi, mstari ule wa 10 inasema, ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako na kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati. Katika chuo hiki cha nini? Cha Torati. Ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Hebu sema kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Umeona ilivyoandikwa? Kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali. Si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Tupate kuyafanya ni matendo. Si ni sawa eh? Tupate kuyafanya maanake unaingiza kwenye nini ndugu zangu? Kwenye vitendo. Sema amina kama sawa. Mstari wa 13, wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje tuambie tusikie tupate kuyafanya. Mstari wa 14, lakini neno hili li karibu nawe sana, li karibu kinywani mwako, ama lipo katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Tunaenda sawa? Haleluya. Angalia ule mstari wa 15. Angalia, nimekuwekea leo mbele zako uzima na mema, mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizayo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake, kuyashika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai. Uwi. Upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Upate kuwa hai, sio upate kuwa magonjwa, sio upate kuwa mikosi, sio upate kuwa mauti. Kwa sababu watu wengi kanisa la duniani hawajajua namna ya kumuinua Mungu. Wao wakija kanisani saa ingine wanaangalia timetable zao, wanaangalia, wameshikwa na ulimwengu zaidi. Wako kanisani lakini ulimwengu unafanya kazi kwenye fahamu zao. Utajuaje? Wanasema ibada kisha tu tunaenda mahali. Kisha hawana nafasi ya kuonyesha upendo wa Mungu. Ukiwa na upendo wa Mungu, Mungu ataonyeshwa matendo yake kwako. Ndio maana mtu yeyote ambaye anajua siri hii na ambayo Mungu anaifunua, ndio maana kanisa linakuwa makimbilio. Kwa nini inakuwa makimbilio? Mahali ambapo Mungu anatoa sheria yake na hukumu yake. Anasema si mbali usema naenda mbinguni, nani ataenda akashuke atuletee? Si ng'ambo ya pili. Anasema maagizo kama hayo ukiyashika, unakuwa hai. Maanake usipoyashika unakuwa mfu. Zamani mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi. Anasema mnakuwa hai. Kanisa sasa hivi lina hofu kama dunia ilivyo na hofu. Ngoja. Unakuwa hai, hebu sema nakuwa hai. Si ndio ndugu zangu? Na kuongezeka. Sema na kuongezeka. Sio na kufilisika. Na Biblia yako imeandikwa hivyo. Na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi akupae kumiliki. Lakini moyo wako ukigengeuka, usipotaka kusikiliza, unanielewa? Usipotaka nini? Kusikiliza. Lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiria leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi. Unaona hiyo kitu? Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukia Yordani uingie kuimiliki. Angalia mstari wa 20. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako, sio ugonjwa wako. Ndio nini ndugu zangu? Uzima wako.
Na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Kumbe ninapomtii Mungu, anaposema watu wengi wananipenda lakini hawajui kunisifu, hawajui kuniheshimu, hawajui kuniabudu. Nikielewa namna hii na wewe kumbe siku hajasema watu wengi hawanipendi, anasema watu wengi duniani niliowaokoa kwa wokovu mkuu wananipenda, ila hawajajua namna kuniinua. Kumbe unapomuinua Mungu ndugu zangu, unapomsifu Mungu ndugu yangu, unapomwabudu katika roho na kweli, sikiliza, katika ulimwengu wa roho Mungu anashukaga. Unajuaje Sumbe? Si amesema Mungu anaketi wapi? Juu ya sifa za nini? Za kanisa. Israeli nimekuambia ni kanisa. Si ni sawa eh? Sasa Mungu kama anashuka anakuja kufanya nini? Anahakikisha, anasema uwepo wangu utakwenda pamoja na wewe. Si amesema kwenye neno lake kwenye Mathayo, asema nitakuwa pamoja nanyi siku zote zote hata ukamilifu wa dahari. Mungu akiwa na wewe siku zote hata ukamilifu, utaona mauti, utaona njaa, utaona maajenti watakuja, watafyetuka kwa njia saba. Kwa nini? Wakija hivi wanakutana na mwenyewe. Anasema huyu mtu anamwokota wapi huyu Mungu? Sikiliza, ulimwengu wa roho wanachukia, wanatakaga utembee na Yesu wa maneno, utembee na Mungu wa maandiko, usitembee na Mungu aliye hai. Ukitembea na Mungu aliye hai anajifunuaga. Anafanyaje? Unakumbuka siku ile wakati wanaenda kwenye ubatizo, Yohana anabatiza Yesu naye anaenda. Wanamuona Yesu kama mwanadamu wa kawaida, kumbe anatembea na mbingu. Waulize watu wangapi wanatembeaga na mbingu ama wanatembea na dhehebu lako. Naomba unisamehe, watu wangapi wanatembea na mbingu ya Mungu ama wanatembea na dhehebu lako? Sikiliza watu wa Mungu, Mungu anajua unampenda, hajakataa, lakini kutembea na Mungu ni kitu kingine. Ili utembee naye lazima uyafanye yale anayekuamuru. Si ni sawa? Unakumbuka ukisoma Mathayo sura ya 3, wakati Yesu anamfuata Yohana Mbatizaji, si ndio? Mto Yordani ili akabatizwe, si ni sawa? Wanamuona anaenda mwenyewe huyo, na yeye anajichanganya na watu wanaobatizwa ili kutimiza haki yote. Biblia inasema ubatizo ni kutimiza haki yote. Hata mtu aliyekuwa anatembea na Mungu kwa maagizo ya Mungu alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Ghafla alipomwona Yesu anakuja, alitambua katika roho, maana alikuwa na Mungu, anafanya yale ambayo Mungu anamuongoza. Akamuona anakuja. Alipomwangalia hivi akaona mbingu ziko pande wake. Alafu watu wengine hawajui. Wakati anafika zamu ya Yesu kubatizwa, Yesu ni wa ajabu sana. Yesu halazimishi mtu. Mungu ni wa ajabu sana. Hebu mpe makofi kidogo Bwana. Ni wa ajabu kwa sababu havunjagi taratibu. Ukiamua kufuata utaratibu wako atakuacha. Ukifuata utaratibu wake atatembea na wewe. Kumbuka anabatiza, soma tu Mathayo 3, utakwenda kusoma mwenyewe. Soma ile sura nzima. Anapofika kuanzia sura ya 13, wanakutana na Yohana ambaye anabatiza yuko kwenye maji na yeye amepanga foleni. Alipofika Yohana alimjua huyu anatembea na mbingu, akamwambia hapana, wewe ulishatabiriwa. Hata kama umejichanganya hapa, wewe ndiye mwana kondoo wa Mungu. Haipasi mimi kukubatiza kwenye maji. Mimi sina budi kulegeza gidamu ya viatu vyangu, wewe uendelee mbele. Angalia Yesu akamjibuje? Akaambia, kubali hivi sasa. Kubali hivi sasa, maana yatupasa kutimiza haki yote ambayo nimeandikiwa na Mungu Baba. Nisipotimiza haki yote, Baba hatanielewa. Sitakuwa nimempa heshima, sitakuwa nimemuinua. Kubali hivi sasa. Akakubali Yohana, akambatiza. Alipotoka Hajafika mbali, Biblia inasema mbingu zikafunguka, sauti kutoka mbinguni ikasema katikati ya watu, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kanisa duniani, unaweza ukakubali kugeuza mawazo yako ukatembea na Mungu, na Mungu akitembea na wewe, haijalishi nchi yenu imeshikwa na giza kiasi gani, mbingu zikiwepo pande wako, giza litaondoka. Mbingu ikiwepo pande wako, kila magonjwa na mateso yatakimbia yenyewe, kila laana na vifungo vitaondoka vyenyewe. Shetani anajua hilo, ndio maana hatakagi watu watembee na Mungu. Anataka watu watembee na madhehebu yao. Na ukitembea na dhehebu langu, hata kama unatembea na dhehebu langu, Mungu hawezi kutembea na wewe. Eti kwa sababu anatembea na dhehebu langu. Never. Mungu anataka utembee naye. Na namna ya kutembea naye analifundisha kanisa duniani, ambao watu wengine wameshaona kama Mungu hayupo. Wengine wanajuta kwa nini nimeokoka, na watu wakajua nimeokoka, mbona ndio naingiwa na mambo magumu, ndio maana siponi, ndio maana mikosi na balaa, afadhali zamani. Nataka nikuambie mwanadamu, kanisa lililoko duniani, Mungu anataka ubadilishe mindset yako. Badilisha mindset yako, ndipo utamuona Mungu akitembea na wewe duniani. Ndio maana imefika mahali wanadamu wanawategemea wanadamu, hawamtegemei Mungu ndani ya wanadamu. Na ghafla ikawa ni miungu mingine kwa wanadamu. Ukinitegemea mimi, humtegemei Mungu ndani yangu, ni miungu mingine ndani yako. Na hiyo ni kifungo kingine. Ndio maana watu wamefika mahali hata wale wanadamu wakipita wanachota udongo, wanachota kokoto, wanachota nyayo zao, wanakuwa kama wachawi, wanakuwa na miungu ndani yao, badala kumuinua Mungu aliye ndani ya yule mwanadamu anayemtumia. Mungu hayuko mbali, my friend. Si mbinguni nasema nani atamleta? Mungu yu karibu nasi tunaposhikiliza yale maongozi yake anayonipa na kuyafanyia kazi, hakuna jambo gumu asiloliweza. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo Mungu akaniambia wengi wameishi maisha magumu na wengine wanakula na kunywa. Akaniambia wangeniinua mimi Mungu. Yako mataifa yana vita kwenye maisha yao, mataifa yana vita kwenye nchi zao, lakini kuna mataifa mengine yana amani na wameona ni haki yao. Nenda mataifa mengine yanayotuzunguka, makanisa yote wanajua duniani ambayo yamefungiwa lockdown kwa ajili ya corona COVID-19, wanatamani kwenda kukusanyika, wamezuiliwa kukusanyika, lakini sokoni utawakuta wamekusanyika. Maana utaenda kununua wapi? Na kanisa wanaingia duniani wanalaumu. Wangejua hata manyumbani mwao na watoto wao, wangemuuliza kuhani wao, tufanye nini? Na kama kuhani amepotea step, wangelia mbele za Mungu. Mungu awaambia nifanye nini? Wangemuinua hapo alipo, asema hata sasa wewe ni Mungu. Katikati ya corona wewe ni Mungu. Katikati ya mateso ya giza wewe ni Mungu. Haujawahi kubadilika. Yanapotokea mambo magumu, Mungu anataka ndipo yeye atokezee kwa watoto wake. Niteni nami nitawaitikia, nitaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Watu hawataki kumuita Mungu, watu wanasikiliza dunia inasemaje. Ndio maana shetani anaua watu usiku na mchana kama sehemu ya kutoa kafara. Sikiliza, system ya kiroho kwenye ulimwengu wa roho imebadilika, my friend. System ya kiroho kwenye ulimwengu wa roho imebadilika. Ukitaka kujua imebadilika, nenda soma kitabu cha Danieli sura ya 12. Anasema nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Maarifa yakiongezeka, yanaongezeka mpaka kuzimu. Utendaji wa shetani wa kufanya kazi miaka ya 80 ni tofauti na miaka ya 2020. Shetani leo ametawaza watu kuwa watumishi wake, Ameinua manabii wake juu, ameinua watu walioacha njia, ambao kazi yao hawatoi maonyo ya Mungu. Wao wanaangalia tu nani ana fedha wale. Ndio maana vijana wengi duniani waliompenda Mungu hawajui kumpenda. Nani atawaonya? Hakuna mtu wa kuwaonya, maana hawana neno la Mungu. Wao wana maneno mazuri ya kuwafariji watu ili wapate wanachokitaka. Sio mlango wa Mungu. Mungu akikupenda atakuonya na kukurudi. Maanake mwanangu, kaa kwenye reli hii, huko nakokwenda utapotea, kaa hapa. Jaribu kufikiri mataifa machache ambayo yanakusanyika kama Tanzania. Alafu watu wanaona Tanzania kama ni kitu cha kawaida. Alafu na sisi kanisa la Tanzania tunaona kawaida, na wakati wenzetu wamefungiwa lockdown, wanatamani, wanapewa na idadi, unaambiwa nenda kanisani watu wa 10. Kama unawatumia nenda watu 5, 20. Sijui kama anasema na mtu hapa. Si tunaangalia hata kwa taarifa za habari. Ni Waafrika wenzetu, acha nchi za Ulaya. Ni Waafrika wenzetu. Nenda Ulaya, mahali ambapo maendeleo yalitokea, Amerika, mabara yote. Huko hawaendi kanisani. Hawaendi kanisani. Jaribu kufikiri. Wasipomkimbilia Mungu watamkimbilia nani? Nani aliyedhibiti mtu usiende kanisani? Mbona sokoni wanaenda? Kanisa linayumbishwa, hawajajua. Kuzimu ilipanga mambo yake. Sasa haya ni mambo ya rohoni. Ndivyo wanavyochukua sadaka na wanaua watu. Dunia imetikiswa, inaweweseka namna hii. Sio mkubwa wala sio mdogo. Watu wanatishiwa maisha, wanaambiwa na fulani atakufa, na fulani sasa zamu yake, na fulani atakufa. Dunia imesheki na hawajui kauli yao, mbona inakuja inaleta hofu, mbona inaleta woga? Hawajui vita vya kiroho. Na ukifanya mchezo unaona wanakufa sawa sawa na utabiri wao. Mimi nataka nikwambie hivi, iombee Tanzania. Kama umetambua jambo hili, iombee Tanzania. Unaweza usitamke unavyotaka. Mimi nataka nikufundishe njia nzuri namna kuomba Tanzania. Kama Mungu bado anatukusanya namna hii na tunahemeana hapa. Unajua unapomhemea mwenzako, vinginevyo tungeisha kama mchwa. Asikiaye na afahamu. Lakini hatuwezi kuisha kama mchwa kwa sababu tunataka kumwabudu Mungu aliye hai. Mungu anaposhuka katikati yetu, kila kitu kinatoroka. Sema amina kama unanielewa Bwana. Kanisa lingejua hilo. Mimi nakufundisha ili watu wengine wafate faida. Unapoambiwa Mungu anataka tumheshimu, tunataka tumuinue. Inapofika kanisani Tanzania, kabla hujashindwa na kitu chochote, unapofika kanisani bila kujali dhehebu lako, jua umeenda kwa Mungu. Kama umeenda kwa Mungu, hata kama watu wanaabudu wanavyotaka wao, wewe maanisha rohoni kwako, muinue Mungu kama Daudi alivyomuinua Mungu. Muinue kutoka rohoni. Muinue Mungu kama Musa alivyomuinua Mungu. Akakaa mbele zake. Sikiliza, alikuwa na mwili wa damu na nyama. Anapenda naye aispendi kidogo kila mahali. Atembee aone mambo yanaendaje, mitandao inaendaje, maisha yanaendaje, magari yanaendaje, inaendaje, sadaka zinaendaje. Lakini akakaa siku 40 akitaka kumpendeza Mungu. Aliposhuka, Mungu anaambia ndio natakaga namna hii. Akashuka na utaji. Utaji manake ni uungu wa Mungu unatembea naye. Ungu, sikiliza Tanzania, Mungu anataka kubadilisha, maana maajenti walinena mengi juu ya Tanzania, wakanena mpaka na viongozi wetu watawala. Sikiliza, Mungu alikuwa ananiambia nikiwa kule mkoa wa Simiyu, nikakwambia hivi, walitaka kuleta ajali barabarani ili magari yao yanapinduka, watu wanakufa, alafu uongozi ulaumiwe, ili jeshi linalotulinda lilaumiwe, lilopewa hiyo nafasi. Sikiliza, ili watu wengine naye wafe, akifa kiongozi mwingine akafa na mwingine, hofu ishike, waogope, wasema basi ni hilo hilo tulilokuwa naambiwa. Na masharti yaliyopewa huko. Sikiliza, nataka nikwambie, tutamuita Dokta Mkuu Yesu Kristo aliye hai juu ya wanadamu. Unamuitaje? Kwa kuyashika maagizo yake. So unasomaga katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, si ndio? Wakati kanisa linapita mahali pabaya la Agano Jipya, wakati linapita pabaya, wanatishiwa. Mtu Mwingine akauawa na kina Petro akaswekwa gerezani. Kaambiwa na nyinyi mkileta mchezo tutamuua kama fulani. Kanisa linapita. Sikiliza, wakakusanyika kwenye nyumba moja, wakamwita Mungu wao, wakamwambia, Baba shuka, hatuna tegemeo lingine isipokuwa wewe. Hatuna mawakili kwenda kuwatetea hawa watumishi wako, nenda wewe Mungu. Biblia inasema wakati wanapoomba hapo pakatikisika. Mungu akashuka akawaonyesha ni nani atakayewatikisa. Mimi ndiye bora. Pakatikisika. Palipotikisika namna hiyo, Petro na watumishi wengine wakajua Mungu yuko upande wetu. Wakajaa ujasiri, wakatoka. Biblia inasema wakanena neno la Mungu kwa ujasiri wote. Mimi nataka nikwambie hivi, corona ni ya kuzimu my friend. Corona inatafuta kuchukua sadaka za watu. Kama imefanikiwa kwingine, Tanzania wakafikiri hata kama mtu mwingine alipita wakafikiri wataingia kirahisi, yuko Mungu anatawala Tanzania, yeye ndio atufundishaye tukapata faida. Sema amina kama unanielewa. Na kwa sababu hiyo Mungu anatupa misingi namna ambaye atashuka, atamia Tanzania, atamia kanisa la Tanzania. Kanisa limefika mahali maadui wa kanisa wa kuzimu wamelionea kanisa, kanisa likabaki linalia, linakosa matumaini. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, alafu akatununua kwa damu yake, alafu akamleta Roho wake Mtakatifu ndani ya roho yangu, ndani ya roho yako, ndani ya roho ya kanisa duniani. Alafu Mungu anatufundisha kumwabudu. Si ujaribu uone ushangae na roho yako, atashuka mahali hapa saa hizi. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana mambo mengi sana yamefungwa kwenye mataifa mbalimbali. Maana wameshindwa. Mungu akaniambia wameshindwa kunisifu mimi, wameshindwa kunibariki mimi Mungu, wameshindwa kuniheshimu mimi Mungu. Hata nchi hizo za Ulaya ambao waasisi wakubwa wa huduma za Ukristo zilikotoka wamenyamazishwa. Nani atakayesimama Tanzania? Nani atakayesimama? Mungu anaangalia mwili wa Kristo. Wamenyamazishwa na wakanyamaza. Ukiwauliza Mungu anasema nini, hawana neno. Mungu akaniambia kila atakayefanya hivyo mkono wangu hautaondoka kwenye maisha yake. Kila atakayeniinua, atakayenisifu, atakayeniabudu, atakayeniheshimu, mkono wangu hautaondoka juu yake. Mungu ananiambia waniinua kwa vitendo. Waniinua na kunisifu na kunishukuru kwa vitendo. Na vitendo nimekuonyesha unafanya nini. Ukiinua mikono ndugu yangu, wacha kufikiri mambo ya nyumbani kwako. Kuna watu walifikiri namna hii. Leo angalia, kuna nchi zilizotuzunguka za maziwa makuu kama Rwanda, kama Burundi. Uliona walivyochinjana. Wakristo naye walikuwepo my friend. Wakristo naye walikuwepo. Tena wakakimbia nyumba ya sala, haikusaidia. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaabudu kimazoea, wanaabudu kidini dini yao, kwa liturujia zao, kwa desturi zao. Mungu atatembeaje nao? Mungu ni roho. Na wewe unajua hata kama wote tuko kanisa moja, huwezi kutembea na mimi kama hatujalandana. Ni sawa? Kama hatujalandana kutoka wapi? Huwezi kuning'ang'ania. Ni sawa si sawa? Unaweza ukaning'ang'ania usema leo sikuachi, niko na wewe. Hata kama tuko church moja hivi naweza tukang'ang'ania na wewe, njoo hapa leo bwana nakupenda. Tutatembea wote si. Sikuache si. Nakupenda sana si. Unaona ananijibu. Amepiga kimya. Sasa akija kujibu hapo basi. Si ni kweli? Mtaendaje njia moja hamjapatana? Wewe unang'ang'ana haleluya. Sina kwambiaga nakupenda baba, huku nawaza dunia. Sinajua bana, wewe njoo hapo tusaidie na hapa.
Mungu anasema mimi sivutagu hivyo, mimi sio maiti. Mimi nataka nikuvute wewe. Mimi nataka nifanyeje? Nikuvute, nikuongoze wewe. Nikupeleke mahali napotaka. Ndipo njia yako itafanikiwa. Sema amina. Lakini watu wanatakaga wamwambie Mungu njoo bariki hii. Hii tumepitisha tunaona njoo bariki. Na hii hapa uje hapa. Njoo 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 ninyi wawili. Njooni basi my friend. Fanyeni haraka maana nyinyi ni watumishi tumewachagua, mmemaliza chuo cha Biblia, mmeenda kusoma sasa pigeni magoti hapa tuwaombe, tunawaweka wakfu kwa Mungu. Mungu mwenyewe hajawachagua lakini mmechaguliwa na chuo. Alafu namwambia Mungu, njoo hapa wabariki hawa, ndio wapakwa mafuta wako. Tunaweka mikononi mwako. Mungu anasema, ah, wewe fanya, mimi sipo huko. Hiyo ni dini yako. Lakini ungenitaka mimi ningekwambia before kwamba nichagulie yule namtaka, chagulie na yule namtaka, niandalie na yule namtaka. Sio namkumbuka hata Yesu alipokuwa duniani alipanda mlimani kutafuta mapenzi ya Mungu. Alafu Mungu akamwambia mchague Mathayo, mchague Petro. Alipoenda anaambia kuanzia leo hutakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa wanadamu. Alafu ndipo akamwambia njoo. Hata wewe mtoza ushuru njoo. Hata wewe kuja. Hata wewe njoo. Unajua ambia hata akina Elia na Elisha akamwambia nenda mwambie Elisha atakaa nabii badala yako. Sio wewe unachagua, Mungu ndio anakuchagulia. Sema amina kama unanielewa. Ni sawa si sawa? Ndio maana alipochagua akaenda akamsimika, akamtupia vazi lake tu pap kap. Alafu angalia roho wa Mungu akawa anamfuata. Anamwambia nina nini? Asema nakufuata. Ambia vipi? Asema ninaomba ruhusa tu nikaage zile njozi za ng'ombe na nini. Akaenda akazichinja, akafanya sherehe, akamfuata Elia, akamfuata Mungu wa Elia. Kwa nini? Kwa sababu anajua amechaguliwa. Kwa hiyo wanapochaguliwa namna hii, piga magoti hapa, unapiga magoti hapa. Kwa hiyo Mungu sasa anamchukua huyu ambaye alimuongoza. Sasa anamchukua anamwambia twende niwasimike mwanangu, takuwa pamoja na wewe. Sana anapowasimika wawekee mikono. Unapowekea mikono, mikono ya Mungu inatangulia, inakuja mbele yake namna hii. Inakuja namna hii. Lakini ukijisimikia we mwenyewe, Mungu asema hao ni wa kwako, aliyewachagua ninyi ni chukizo. Lakini sio nyie wazuri, sio nyie wana wa Mungu. Nyie, Mungu awabariki. Ni mfano tu, tumetoa tu mfano. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki wana wa Mungu. Tumpe Yesu makofi. Wakichaguliwa namna hii, Roho wa Mungu atawaongoza ndani yake. Hujasoma Biblia inasema kanisa lilipokuwa linatoka Misri linaelekea nchi ya ahadi, zaidi ya watu 6,000. Watu ngapi? Zaidi 6,000. Kanisa la jangwani. Wakati wanakwenda, Mungu akasema hutachukua mzigo huu peke yako, nichagulie wale watu. Akawataja wazee 70. Alafu Biblia inasema Mungu akatoa sehemu ya roho ya Musa, maanake sehemu ya wito wake, uungu ule uliomfunika ukaenda kwa wale wazee. Kutoka hapo hakuna kigeugeu. Kutoka hapo wanaisikia sauti ya Mungu. Kutoka hapo wanafanya sawa sawa na mapenzi yao. Kutoka hapo, hebu sema amina kama unanielewa. Sema amina kama tuko pamoja. Mungu akaniambia laiti wangepata ufahamu wa kunitukuza kama Mungu kwa yale niliyoyatenda. Maana matendo mengine ni yale ambayo unamtukuza Mungu. Unaabudu ama unasifu katika ufahamu wako, huku unamtukuza yale aliyotenda. Wewe hujaonaga mtu anasifu au anaabudu, wakati anaabudu yeye ana rewind yale ambayo anakumbuka Mungu amemtendea. Unapo rewind namna hiyo, saa hiyo ni ibada. Mungu anapata utukufu, anapata heshima, maana amekutendea. Na Mungu anapoona sirini, anaangalia roho yako, anasema, oh, huyu ndio ananiabudu.
Huyu ndio ananisujudia, huyu ndio ananiinua, maana anakumbuka. Hata kama wimbo unaimbwa Hosana, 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 wewe ndiwe Bwana, huku nakumbuka hakika wewe ni Hosana. Ulikonitoa kule Baba ilikuwa ni ngumu sana, na ile mauti ambayo ilitegewa ilikuwa ni mauti mbaya, ningesha kufa, lakini wewe ni Hosana, wewe ni Hosana. Kutoka hapo, habari ya korona, habari ya ajali, habari ya matukio mabaya utakuwa unayasikia kwenye masikio yako. Unajua habari mbaya zinakujaka kwenye moyo. Watu wanatembea na mauti kwenye mioyo yao, au hujajua? Watu wengi wamejaa hofu, my friend, hawajui kesho yake. Wanatembea na hizo habari zimeingia kwenye mioyo yao. Hofu iko ndani ya moyo wako, tayari ni mlango. Lakini ukimwabudu Mungu katika roho na kweli, yeye anasema njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nitawapa raha nafsini mwenu, sio nitawapa mateso. Kwa nini unatembea unaumia, umebeba vitu vizito, moyo wako umeinama, umekosa matumaini kwa sababu fulani amekufa na wewe unajua huenda utakufa. Unasikia habari mbaya. Sikiliza, vaa nira ya Kristo. Itaingiaje Sumbe? Sio kwa kumwambia tunakupenda. Saa ambayo tunamuinua, saa ambayo tunamtukuza, tunakumbuka matendo yake. Unapofanya namna hii, Roho wa Mungu anashuka. Ukiondoka watu wanakuona kama wewe, kumbe Mungu amekutangulia mbele yako. Watatega mitego sana, hawatakuweza. Utasikia tu habari ulipopita tu, jamani, pap, kuna kitu kimetokea. Wasema, Mungu asante. Asema ulipita wapi? Nimepita dakika hiyo hiyo tu ndio likatokea. Mungu anambia mwanangu, wewe twende, mimi ndio mfalme eti, mimi ndio Bwana wa mabwana. Mwambie mwenzako acha hofu kutoka sasa. Haleluya. Maana Mungu akaniambia wangekuwa matajiri wakubwa na fahamu zao ningeziongoza vyema. Maana watu ilifikaga wakati ukiwa tajiri wanaona mafrimason tu. Ni kwa sababu gani? Freemason walijenga msingi wakati huo hivyo. Ukijiunga nao unapewa hela nyingi, unakamatwa nafsi yako, baadaye ukianza kuambiwa mtoe mama yako. Ndio balaa inaanza hapo. Ukikataa wanakuua. Kazi ya shetani, si unajua vipawa vyake? Ana vipawa vitatu. Cha kuua, ongeza kingine, cha kuchinja na kufanyaje? Sasa ukifanya mkataba wake, ukifanya naye mkataba, lazima hizo vipawa vipitie kwako. Na ukianza kuua watoto wako, ndugu yako, mama yako, baba yako, rafiki yako, kanisa lako, ukianza kuwatoa sadaka, hiyo roho ndio imepata nafasi. Wewe unafikiri ndio unapumzika, unapewa mali, lakini naambia wewe sisi hapa tumekuja kuua, kuchinja na kuharibu. Na mwisho wa huduma za namna hii ni aibu. Na mimi nawatangazia manabii, watu wa namna hiyo, mitume wa namna hiyo. Mungu ameniambia sio Sumbe. Mungu ameniambia hivi, atawaanika wazi, itakuwa aibu kwenu. Maana wakati mwingine mmeinuka na matisho, mmekamata nafsi za watu wengi. Sio Sumbe anasema, Mungu ameniambia. Wewe crush unavyojua, lakini nataka nikwambie umeandaliwa aibu. Kila mtu atawajua. Haitafika mbali. Utapukutika. Kwa nini? Aliyefufuka anadumu milele. Wewe ulianza huduma jana, hudumu milele my friend. Wewe ni mwanadamu tu. Heri ungeenda sawa sawa na wito wa Mungu, sio wito wa kuzimu. Bwana akaniambia kila anayejua kunisifu, kila anayejua kuniinua, kila anayejua kunibariki kwa namna yeyote navyomuongoza, mtu huyo atakuwa tofauti na watu wengine. Wengi wanabaki, Mungu akaniambia wengine wamebaki wananililia kwa ajili ya shida zao, mahitaji yao, lakini hawaniinui. Baba nisaidie hii, kila siku nisaidie hii. Hata siku moja hujamuinua Mungu kwamba hakika amenipa mimi uhai. Hata kama napita mateso haya, wewe utabaki kuwa Mungu.
Siku moja nilimsikiaga miaka ya nyuma, ulitokea msiba wa kusikitisha. Akasimama mwalimu mmoja wa taifa hili, Mwalimu Christopher Mwakasege. Kwenye ule msiba akasema hivi, jamani, najua watu wengine wamefunga ili ndugu huyu asife. Wengine wakasema haiwezekani Mungu kumchukua. Umesikiaga hiyo? Wengine wakafunga sijui siku ngapi ili afufuke, lakini bado amelala. Akawaambia watu, kumbuka neno hili, Mungu atabaki kuwa hata kama hajajibu wanavyotaka, anabaki kuwa. Sikusahau haya maneno. Mungu akaja akanirudia haya maneno wakati alipokufa Magufuli. Akaambia, liambie kanisa, mimi nitabaki kuwa Mungu Tanzania. Kwa hiyo Bwana akaniambia, wangenipamba mimi na kunisifu na kunipamba ndani ya mioyo yao. Akaniambia watatoka kwenye vifungo vigumu, watatoka kwenye maagano magumu waliowekewa. Ndipo maajenti hawataliweza kanisa. Makanisa mengi yamekuwa yakijuta na kunungunika, kwa nini waliingia kwenye wokovu? Maana hawaoni faida. Mungu akaniambia, lakini watakapoitambua siri hii, ndipo watakuwa tofauti sana. Watakuwa tofauti sana. Watu wengi wamenungunika wakashindwa kuniinua mimi Mungu, wakashindwa kuniabudu. Na ndio maana ufalme wa kuzimu unaoshindana na mwili wa Kristo ukawa na nguvu juu ya kanisa la duniani la Kristo. Bwana akaniambia watakapoweza kuniinua na kuniabudu, ndipo nguvu hiyo ya maadui wa kanisa itakuwa chini ya kanisa, nao watakuwa salama na kizazi chao. Ni muda hautoshi, tungemsoma Ezekia wakati ambapo alikuwa anatishiwa maisha na Senakeribu mfalme wa Ashuru. Wakati huo taifa la Israeli lilikuwa linapita mahali pabaya. Tungesoma maneno hayo ungeshangaa. Wamezungukwa na maadui kila mahali. Hezekia mfalme akamchukua nabii Isaya mwana wa Amozi. Wakaambia hatuna njia nyingine, maadui wametuzunguka Israeli nzima. Sisi wenyewe bado hatujajipanga. Tukianza sasa hivi watatumaliza. Tufanyeje? Wakakimbilia kwa Mungu. Wakati wanamuinua Mungu na kumwambia Mungu, angalia matisho yao, sisi tunakuangalia wewe. Sikiliza, Biblia inasema Mungu akatuma malaika wa viziao, akaenda kumkatilia mbali Senakeribu mfalme wa Ashuru, naye akakimbilia kwa miungu yake. Watoto wake waliomzaa wakamuua kwenye miungu yake. Kisasi ni juu ya Bwana. Kanisa, ungejua hivi vitu, ungeishi mpaka ungesema Mungu nipunguzie miaka nije mbinguni. Mwenye umri wa miaka yetu ni Mungu. Magonjwa yameingia kwa sababu uwepo wa Mungu, uungu wa Mungu haupo kwa kanisa. Zipo dini na madhehebu ndani ya makanisa yetu. Ninaomba hivi, sisi ni watu wa Mungu. Kumbuka Mungu ameniambia neno hili. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ameniambia hapa katika dakika za mwisho mwisho hapa, akaniambia hivi, watakapokuwa wakinisifu na kunipamba kutoka ndani ya mioyo yao. Akaniambia hivi, kanisa la duniani la Kristo Yesu watatoka kwenye vifungo vigumu. Kumbe anayetoa vifungo vigumu sio mhubiri, ni Mungu ndani ya mhubiri. Anasema watatoka kwenye nini? Vifungo vigumu. Sema kwenye vifungo vigumu. Namba 2 anasema watatoka kwenye maagano magumu waliowekwa. Katika ulimwengu wa roho watu wengi walifungagwa kwenye maagano fulani ambayo yana uhalali. Mwenye kukutoa kwenye hiyo siri ni nani? Sasa mimi nakuomba dakika hizi chache kama sehemu ya heshima ya Mungu nilionena hapa, ninakuomba bila kujali unatokea mrengo gani, nikimaanisha umetokea dini gani, nikimaanisha kwamba unajua kuabudu au hujui. Sasa roho yako imwabudu nani? Twende.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana,
Achia moyo wako kwa Mungu. Omba kama unaweza kuomba, omba. Kama unaweza kumuinua Mungu, muinue. Kama unaweza kumsifu yeye afunuaye siri, msifu. Mtukuze. Mwambie Baba, nimeelewa. Mwambie nimeelewa. Roho yangu inakuja kwako. Roho yangu ndio naileta kwako. Nimekuelewa. Mwambie nimekuelewa Baba. Ninanyenyekea kwako. Nafasi yako naitoa kwako. Nafasi ya moyo wangu naomba uishikilie. Baba, iwe ya kwako. Roho yangu iwe mali yako. Mwinue Mungu. Mwinue kutoka rohoni. Mwinue kutoka moyoni mwako. Ritotosata. Hata kama unatumia kinywa chako, lakini mwinue Mungu rohoni mwako. Maanisha rohoni mwako. Maanisha kutoka moyoni mwako. Unaweza kanena, unaweza kaomba. Kila moja omba unavyoweza. Kila moja mimina roho yako kwa Mungu. Anasema mimi ni Mungu niliye karibu, si Mungu niliye mbali. Si Mungu niliye mbali kama unavyofikiri. Mimi ni Mungu niliye karibu, sio Mungu niliye mbali. Mimi na roho yako mbele za Mungu. Mimi na moyo wako mbele za Mungu. Mimi na moyo wako mbele za Mungu. Roho yako ni ya thamani sana. Mimi na roho yako mbele za Muumba wako. Mimi na roho yako kijana. Mimi na roho yako. Tambua nafasi ya Mungu kama Mungu. Kama Mungu ndani ya roho yako. Kama mfalme wa wafalme ndani ya roho yako. Si kitu kingine, Mungu ndani ya roho yako. Yesu Kristo ndani ya roho yako. Achukue nafasi. Achukue nafasi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana. Asante Mungu. Sikiliza wakati umesimama, shikilia kifua chako ama moyo wako. Moyo wako uko upande wa mkono wako wa kushoto, kwenye titi lako upande wa kushoto ndipo moyo wako uliko. Ninaona uweza wa Mungu umeshuka na alafu napata kibali. Mungu ananipa kibali nitamke mambo machache. Baba, watu wako wamelisikia neno lako. Na hili ni neno ambalo umenipa Bwana. Na ndio maana nimenukuu maneno yako kama Musa alivyonukuu maneno yako alipotoka mlimani. Alipokaa na wewe, aliposhuka kutoka mlimani, ulimpa zile sheria na ukaziandika katika kibao. Na akaja akazinena vivyo hivyo kwenye masikio ya wana wa Israeli. Na mimi Mungu umenipa maagizo haya kwa ajili ya kanisa la duniani, ili nilitangazie kile ambacho wewe unataka, ili litembee pamoja na wewe, lisikulaumu, lisinungunike. Na kwa sababu hiyo Baba, umeniambia kila atakayefanya hivyo, Bwana, watakuona. Watu wengi watakuwa matajiri, maana fahamu zao zitapanuka sana, na utajiri wao hawatakuwa na kiburi, maana wewe ndio unawaongoza. Utumishi mwingi, huduma nyingi zitafanikiwa sana, maana utawaongoza. Na hivyo Baba, uliniambia uwepo wako unaposhuka juu ya watu wako, vifungo na mambo magumu yataondoka. Ninakusihi Bwana, ninakuomba Bwana, angalia dunia imejaa taharuki kwa sababu ya korona, na mataifa mengi yamefungiwa ili wewe usitokezee, kwa sababu uliniambia wewe unapoitwa katika roho na kweli na kusifiwa na kuinuliwa na kupambwa, huo unashuka. Ukishuka ufalme wa giza unakimbia. Sasa walichofanya, wamehakikisha wanadhibiti mwili wa Kristo ili watu wako wasikutane, maana wasipokuinua, wasipokuabudu wewe, usiposhuka, adui ndio anatanda, adui ndio anatawala. Ndio maana mauti zimetanda kila mahali. Ninakuomba Bwana, kutoka sasa watoto wako hako wako hapa na wengine wanaonisikiliza kwa njia ya mitandao ambao wameshikwa na mambo magumu yanayosemekana na siyosemekana. Wengine wamefungwa mauti, wengine wamefungwa na mambo magumu, wengine wamefungwa na korona. Hata sisi tulioko hapa Bwana, wale ambao ndani yao zile roho zimeanza kupata nafasi ya korona ndani yao, zikinena ndani yao, zikileta hofu yao na kila kifungo, Baba, ninakuomba ushuke na nguvu zako Maana watoto wako wametambua. Kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, shetani mahali popote ulipo, iwe kwa familia iliyoko nyumbani, iwe wale walioko kambini, iwe wale walioko ukimbizini, iwe wale mataifa ambao hawajui wafanye nini, kutoka sasa wamewapa njia, na ninamwamuru shetani, ondoka kila kifungo uliofungia nafsi za watu hawa, kila kifungo uliofungia watu nafsi zao, kutoka sasa Bwana akukeme mauti, mauti ya magonjwa, magonjwa ya sirini, magonjwa yaliyo wazi, mauti yoyote ulionena kwenye anga, mauti ya kisasi na malipizi, mauti ya barabarani, mauti ya ajali, mauti ya wachawi, mauti ya waganga, ndoka kwenye hili taifa, ndoka Tanzania, ndoka kwa viongozi wa Tanzania, na kuambia ondoka kila roho ya kiajenti popote Tanzania, popote kwenye anga la kanisa, popote kwenye taifa, giza ondoka, giza ondoka kwenye hili taifa, giza ondoka kwenye hili kanisa, ondoka kila ufalme uliojiconnect kwenye ulimwengu wa roho, nimepewa mamlaka, ondoka na kuhamisha, ondoka, ondoka kwa watu wakubwa na wadogo, ondoka kwa matajiri na maskini, ondoka kwa wataaluma wetu, ondoka kwa viongozi wetu wa nchi, ondoka kwa kanisa, ondoka kwa Watanzania, ondoka kwa ulimwengu, ondoka shetani, ondoka mauti, kifo ondoka. Nasema na kifo, na kifo kilichotangaziwa duniani kwamba kuchukua sadaka na kutangazia mauti ya kuzimu na vikao vyako kuzimu, na kuamuru ondoka, toka kwenye mataifa haya, achilia wana wa Mungu. Wewe uliowakandamiza ukaliweka kanisa la Kristo chini, shetani ukawa juu na matisho yako na hofu yako na mauti yako, ninakushusha mpaka kuzimu. Achilia mataifa haya, achilia makanisa haya, achilia wana wa Mungu hawa, achilia watenda kazi hawa, achilia dunia, achilia shetani, achilia dunia ya Mungu aliye hai. In the mighty name of Jesus, get out. Mateso magumu, mateso ya kujirudia, mateso ya kujirudia kwenye maisha yako, mateso ya kujirudia inafuatiliwa na ile roho ya asili, wanasema asili yenu. Mateso ya kujirudia katika jina la Yesu ninakuamuru sasa, in the mighty name of Jesus, kemea roho ya kujirudia, kemea roho ya kisasi, kemea roho ya mauti, kemea iondoke kwako kwa jina la Yesu, kemea iondoke. Kila aliyeshikwa na roho ya mauti kwa kujua au kutokujua, aliyeshikwa na roho ya mauti kwa kujua au kutokujua, hapa Tanzania, hapa kanisani, kwa kujua au kutokujua, iliyoshika wazazi wako, iliyoshika jamii yako, iliyoshika watoto wako, kwa kujua au kutokujua, ikeme iondoke, na kukemea roho ya mauti, na kukemea roho ya magonjwa. Ondoka ulimwenguni, ondoka kwenye dunia, ondoka kwenye mwili wa Kristo, ondoka roho ya corona, ondoka lockdown, ondoka kwenye mataifa, na kukemea shetani, na kukemea na vikao vyako, in the mighty name of Jesus. Out! Get out! Kemea mauti iondoke. Kemea mauti iliyopangwa na wachawi. Kemea iondoke Tanzania. Kemea iondoke kwa nyumba za ibada. Kemea iondoke kwa viongozi wakubwa. Kemea iondoke kwa watawala wetu. Kemea iondoke. Roho ya kisasi, roho ya vita vya siri, kemea iondoke. Wafungulie milango ya amani, wafungulie milango ya ushindi, wafungulie milango ya uponyaji, wafungulie milango ya amani kila mahali. Fungua milango ya amani. Watu watakaa kwa amani, watu watakaa bila magonjwa, watu watakaa bila hofu. Wafungulie milango ya amani, achilia ulinzi juu yao, achilia kibali cha Mungu juu yao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na kila infection kwenye mwili wako na kila tatizo kwenye mwili wako katika jina la Yesu, na kufungua vifungo vya kila aina, mateso yaliyoko sirini, mateso kwenye viungo vyako, mateso kwenye ulimi wako, mateso kwenye mfumo wa tumbo lako, na kufungua na kukutenga na hayo mateso kwa nguvu ya jina la Yesu. Mateso kwenye kiuno chako, mateso kwenye mfumo wa mwili wako, na kutengulia hayo mateso kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Kila aina udhaifu ondoke kwenye mwili, magonjwa ya kila aina ondoka kwenye miili ya watu hawa, maana wamelisikia neno la Mungu. Waweze kukaa na watumishi wa Mungu hawa, waweze kukaa na watakatifu hawa. Na amuru kila nguvu, poison spirit, poison spirit, roho ya sumu, roho ya sumu, toka kwenye mishipa, toka kwenye damu, unaochafua roho yake, unaochafua damu yake, unaochafua mishipa yake, ng'oka, achilia hiyo mifupa, achilia hiyo mifupa, na takasa hiyo mifupa itiwe nguvu kutoka sasa katika jina la Yesu. Na uwe mzima, uwe mzima kutoka leo, uwe mzima kutoka sasa hivi, uwe mzima kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi kabisa. Mpe Yesu makofi. Kama unajisikia huru, mpe Yesu makofi kabisa. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebadilishwa hatua fulani sema amina. Kama umeelewa na utasimama sawasawa na yale aliyotufundisha sema amina. Basi kutoka sasa neema ya Mungu ikufunike, utembee pamoja nayo, ukawe mshindi zaidi ya kushinda, neema ya Mungu ikiwa juu yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko la kanisa lako na mahali popote wanapolisikiliza duniani. Mungu, ninasema asante kwa nafasi uliyotupa. Ninalibariki na kuliachilia sasa mikononi mwako, ukawajilia watu wako Bwana. Angalia, Israeli iliteswa kule Misri miaka 400, lakini Baba ulipowajilia ndipo walipokombolewa. Kanisa duniani naweza likawa limeteswa na ufalme wa giza kwa kutengeneza matukio ya magonjwa na kila aina ya maneno, lakini Baba unapolijilia kanisa Baba, asante, linakuwa na ushindi na linatoka. Na iwe hivyo kwa kanisa la duniani, na iwe hivyo kwa kanisa la duniani, na iwe hivyo Bwana, maana wewe ukiwepo upande wetu hakuna adui atakayelikamata kanisa. Maadui utawashusha chini ya miguu ya kanisa. Pokea sifa na utukufu Bwana, neema yako iwafunike watoto wako wanapoelekea kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, na kwenye taifa hili na mataifa mengine. Neema yako iwafunike Baba. Nimeomba haya na kushukuru Baba, nikikubariki na kurudishia sifa hata wakati tutakapoonana tena, katika jina la Yesu Kristo. Kama hujampa Yesu maisha, mahali popote unaposikiliza, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na nimekubali wewe uyatawale maisha yangu. Kuanzia leo ninakiri kuwa mimi ni mwenye dhambi na ninaomba unisamehe dhambi zangu, maana wewe ndiye njia pekee ya mimi kusamehewa dhambi na Mungu. Ninaomba kutoka sasa uliandike jina langu katika kitabu chako cha uzima na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, na mkataa shetani na kazi zake zote. Nitawale Bwana, uwe mchungaji wangu, uwe mlezi wangu, uwe mwalimu wangu, uwe uzima wangu kutoka sasa na siku zote, katika jina la Yesu. Amen. Umeokoka sasa.